Akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda au wakati au majira. Mungu hutumia wakati, hutumia majira, hutumia. Lakini pili, kwa ajili ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu pia anahitaji awe na muda na sisi. Kwa muda kwa ajili yako wewe ni kwa ajili ya kufanya mambo ya kwako. Unafanya biashara, fanya biashara za kwako. Nalima mashamba, lima mashamba yako. Msomi upo darasani, kumbuka kusoma kwa bidii. Tumia muda wako. Kuna muda wa Mungu ambao Mungu anakuhitaji, basi pia upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyeweka majira na nyakati. Majira na nyakati Mungu ameiweka. Tumesoma hapa, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini Mungu akaumba nuru na giza, akatenga nuru na giza. Ile nuru akaita mchana, alafu giza akaita usiku, ikawa hivyo. Tayari huo ni wakati na mchana na usiku. Ukiendelea kusoma, Biblia inasema akaweka na majira, miezi na miaka. Hizi nyakati Mungu alizoziweka inaitwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua siku ina masaa mangapi? Siku moja. Kwa kalenda ya kwetu ina masaa 24. Lakini kwa kalenda ya Wayahudi siku ina masaa 12. Sawa, tuseme basi masaa 24, masaa 12, sawa, tuseme masaa 24. Na siku moja ina masaa 24. Siku za kufanya masaa ya kufanya kazi hapo mangapi? 12 au 20? 12. Tunafanya 12, vingine tunakwenda kulala. Lakini wengine wanaweza kufanya mpaka hata 18 wakafanya, wakaendelea kadiri ya uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, nimesema hivi, Mungu ndiye aliyeweka majira na nyakati. Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu mwenyewe alitumia siku 6 kutimiza uumbaji. Ukisoma mpaka pale mwishoni katika sura hii kweli utaona siku 6 Mungu alifanya kazi, halafu akakamilisha uumbaji. Pale mwishoni mwa sura hii tuliyosoma, Biblia inasema Mungu akaona kazi aliyoifanya akaona kuwa ni njema sana, halafu akakumbuka kupumzika siku ya saba, akaibariki siku ya saba kwa sababu ameiona kazi aliyoifanya kuwa ni njema sana. Halafu Mungu siku ya saba akastarehe, akapumzika, lakini alikamilisha kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nazungumza juu ya uwakili wa muda. Sasa iko hivi, Shetani kwa sababu ya werevu wake hutuibia ufahamu. Nisikilize, kama utanielewa itakuwa vizuri sana. Ukishindwa kunielewa basi pengine sio kwaje. Narudia, Shetani kwa sababu ya werevu wake hutuibia ufahamu au akili, ili iwe nini? Ili tuone tuna masaa mengi ya kufanya kazi, Kwa sababu hiyo tunaweza tukapoteza muda wa kujua kuwa muda upo. Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbuka nazungumza juu ya wakili mwaminifu. Kama wakili ni mtu anayesimama badala ya mtu mwingine, maana yake mimi na wewe unasimama badala ya nani? Ya Mungu, si ndio? Mungu akubariki kama unajua hivyo. Kwa hiyo sisi tunasimama badala ya Mungu kusimamia uwakili wa muda wa Mungu, muda wa kwangu Mungu aliyenikirimia, kwa sababu ya vyote nilivyo navyo, vyote ulivyo navyo umepewa na Mungu, lakini vyote ni vya nani? Ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapovuta, ningefanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu sina afya nzuri, nasikia vibaya. Sasa umejaliwa kuwa na afya njema, kwamba asante Mungu kwa sababu umeniongezea miaka ya kuishi. Lakini sio kweli umeongezewa miaka ya kuishi, ila umepunguziwa siku ya kuishi na miaka ya kuishi. Ndio umekula hiyo imeisha, haujaongezewa lakini umepunguziwa. Sasa muda ulionao leo uone ni kitu cha thamani sana, kwa sababu ndio inakwenda hivyo, ndio zinapungua hivyo, zinaisha, ndio muda unakimbia. Sasa naomba tuendelee. Sasa kumbe nimesema hivi, tunaweza tukasema shetani anatuondolea ufahamu, anasema tuna muda mwingi wa kufanya kazi, na kwa sababu hii tunaweza tukapoteza muda kwa kujua kuwa muda upo, lakini kumbe muda haurudi, muda haurudi. Ukishapita umepita. Mwimba Zaburi anasema, somaji wasomaji, nifungulie Biblia, Zaburi ya 90 mstari.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Biblia inasema basi utujalie kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa nini? Tusipojua hesabu za siku zetu, tutaishi duniani kama wapumbavu, tutaishi kama watu wasiye na hekima, tutaishi na kwenda ovyo ovyo. Hekima ni akili inayopita fahamu zote. Kwa hiyo mwimba Zaburi anasema, naomba unijalie kuzihesabu siku zangu za kuishi, ili niwe na moyo wa hekima. Muda mwingi watu hupoteza kwa kukosa hekima. Narudia, muda mwingi watu hupoteza kwa kukosa hekima. Wanapokosa hekima au tunapokosa hekima, tunaishi katika upumbavu, tunaishi kama wapumbavu, tunaenda kama wapumbavu, hatuendi kama watu wenye hekima. Ndipo Paulo akasema hivi, somee tena Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Efeso 5:15 mpaka 17.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Sikia Biblia inasemaje? Endelea, wewe simama uendelee kusoma. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Unaendaje? Nazungumza juu ya muda. Unaendaje na muda? Unaendaje na wakati wako? Haya, twende.
si kama watu wasio na hekima,
Msiwe kama watu wasiye na hekima, bali
kama watu wenye hekima.
na Kama watu wenye hekima. Aendelee, malizia mstari iliyobakia.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tusienende kama watu wasiye na hekima. Ukomboe wakati, kwa maana zamani hizi ni za nini? Ni za uovu. Muda wa kuishi umepewa kama wakili, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umepewa kama wakili. Je, ni wakili mwaminifu wa muda uliyepewa na Mungu au unapoteza ovyo muda wako? Kumbuka utadaiwa huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa naomba niseme kidogo wakati namalizia katika eneo hili la wakili wa muda. Umepewa masaa 24 kama tulivyokwisha kusema kwa siku moja. Wiki nzima una masaa hayo, unaweza ukajumlisha ukapata una masaa mangapi kwa wiki, lakini kwa mwezi una masaa mangapi? Kwa mwaka una masaa mangapi? Toka ulipoanza Januari mpaka leo, leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 11. Umebakiza siku ngapi kukamilisha mwaka huu? Siku kama 48. 48, siku kama ngapi zimebaki? Toka mwaka umeanza mpaka leo, Mungu akiangalia ulipoishi na unavyokwenda, muda wako umetumieje kwa ajili yake? Umefanya nini kwa Bwana? Kwa lugha rahisi, umemzalia Mungu matunda au umebaki mti mkavu? Kama Mungu anakupa muda kwa ajili yake na kwa ajili yako, yawezekana malengo ya kwako yametimia au yanaelekea kutimia, yawezekana. Upande wa Mungu, je, ukiangalia umefanya nini kwa Bwana? Jiulize tu kwamba kwa Bwana umefanya nini? Kuna kitu ambacho Mungu alikutaka ufanye, umefanya? Upo wajibu wa kwako kama mwana wa Mungu kwake katika siku hizo alizokupa, umefanya? Masaa Mungu aliyekupa umeyatumia vema kwa ajili ya utukufu wake pia? Mwimba Zaburi anasema utujalie kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hekima ni pamoja na kuyajua mapenzi ya Mungu kama ambavyo Paulo amesema. Msio wajinga, tusio wajinga, lakini tufahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana tuyatimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwapo una masaa au una muda mwingi kwa ajili ya majukumu yako na shughuli zako,